Tarehe 27 Januari tulikuwa na mjadala ndani ya bunge. Waziri wa habari alitoa kauli ndani ya bunge, kauli za serikali, kueleza kwamba serikali imeamua kwamba kuanzia siku hiyo hapata kuwa na matangazo ya moja kwa moja ya bunge kupitia televisheni ya taifa. Na akaeleza kwamba sababu kubwa ni gharama za kuendesha televisheni ya taifa. Kwa hiyo, kwa kuwa serikali haina uwezo wa kuipa fedha TBC kwa ajili ya kuonyesha bunge moja kwa moja, kwa ajili ya kuwaonyesha wawakilishi wenu wakifanya kazi ndani ya bunge, serikali imeamua kusitisha shughuli za TBC kuonyesha moja kwa moja ndani ya bunge. Hayo ndio maelezo ya waziri wa habari aliyoeleza ndani ya bunge. Nikasimama kuomba mjadala, ni kwa nini serikali inakatisha wananchi, yaani nyinyi, kuwaona wawakilishi wenu wanavyofanya kazi. Mjadala ule uliungwa mkono na wabunge wote wa upinzani ndani ya bunge bila kujali tofauti zetu za kisiasa, wote kabisa. Na wengi wakawa wanasimama kumwambia mwenyekiti wa kikao kwamba tujadili jambo hili. Mwenyekiti wa kikao akaahirisha bunge. Kamati ya uongozi ya bunge ikaitwa. Mimi niliitwa kwenye kamati ya uongozi ya bunge, nikaenda nikaeleza, na moja ya jambo nililowaambia kwenye kamati ya uongozi ni kwamba hizi ni dalili za udikteta katika nchi yetu. Na niliwaambia wajumbe wa kamati ya uongozi ya bunge kwamba katika kusoma soma kwangu, nchi zote ambazo zinataka kujenga udikteta, jambo la kwanza ambalo wanafanya ni kuminya uhuru wa mawazo, ni kuminya uhuru wa habari. Hili ambalo limefanyika leo bungeni ni hatua ya pili kuelekea huko. Na nikawaambia katika historia ya nchi yetu, wananchi wa Mbagala na wa Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla, haijapata kutokea hata siku moja toka uhuru rais kupanga viongozi wa bunge. Na haya niliwaambia wajumbe wa kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi ya bunge inaundwa na spika, naibu spika na wenye viti wote wa kamati za bunge. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, kwanza ya mashirika ya umma, pili ya PAC, toka mwaka 2008. Katika miaka yangu 10 bungeni, miaka 8 niliitumia kama mwenyekiti, kwa naijua kamati ya uongozi. Kwa nikawaambia wenzangu kwamba haya ambayo yanafanyika sasa, hatua hii mnayoiona ya pili, ya kwanza ni Ikulu kutupangia viongozi wa bunge. Na nyinyi mnajua naibu spika wa bunge ametoka Ikulu.
Awe spika. Walivyoona wabunge tumeweka ngumu, wakasema basi awe naibu spika, sababu wanajua spika mgonjwa, mara kwa mara anaenda kwenye matibabu, kwa hiyo watamtumia mtu wao kulipeleka bunge wanavyotaka. Na ndio maana mnamuona muda mwingi yuko naibu spika kwenye kiti, sababu spika hali yake si nzuri, na tunaombea Mungu apate matibabu ya haraka aweze kurudi. Nikawaambia huyu ameletwa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, haijawahi kutokea mtu ambaye sio mbunge wa kuchaguliwa kwenye jimbo la uchaguzi kuwa naibu spika. Mwaka 1975 Mwalimu Nyerere aligombana na marehemu Chief Adam Sapi Mkwawa, akaamua kumfanya Chief Adam Sapi Mkwawa kuwa waziri ili asiwe spika, sababu alikuwa amegombana naye. Wabunge wakamnunia. Aliyekuwa naibu spika Chief Erasto Mang'enya akafanywa kuwa spika, lakini wabunge walinuna. Mwalimu Nyerere akasalimu amri, akamrudisha Chief Adam Sapi Mkwawa kuendelea na nafasi yake kwa sababu wabunge walikuwa wamekasirika. Katika marais wetu wote watano, Mwalimu peke yake ndio alijaribu kuweka mtu na alikataliwa, na wakati ule ni chama kimoja. Leo hii Rais Magufuli anajaribu kufanya ambacho Mwalimu alishindwa. Ataweza? Wananchi, baada ya tukio lile jioni tukarudi bungeni tarehe 27 Januari. Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, akairudisha hoja ambayo nilisema asubuhi yake. Hawakutusikiliza. Yakaisha, tukaendelea na kazi. Bunge likaendelea, tukajadili mpango wa maendeleo, tuliurudisha, tukaondoka, tukarudi majimboni, tukarudi kwenye kamati, tumerudi bungeni kwenye bajeti. Tarehe 30 mwezi Mei mwaka huu, kamati ya bunge ya maadili ikatuita. Kabla ya hapo kulikuwa na mjadala wa Wizara ya Habari, wakajua kwamba jambo la TBC litarudi, jambo la bunge kuonyeshwa bungeni, kuonyeshwa live litarudi. Wakatuletea barua, mnaitwa kamati ya maadili ili kututisha tusizungumze jambo hili. Hatukutishika, tukazungumza. Na mimi niliwaambia kwamba inakuwaje tunaitwa kwa ajili ya mambo ambayo tuliyazungumza ndani ya bunge. Hawakusikia, wakatuita, tukaenda kwenye kamati. Juzi tarehe 30 wameleta wakaleta taarifa ya kamati kwamba tumefanya fujo bungeni. Wananchi, nataka niwaambie, hatukufanya fujo bungeni. Tulitaka nyinyi, unaponunua leo sukari kuna kodi unailipa serikali. Unaponunua leo mafuta ya taa, unapolipia umeme Sehemu ya kodi inakwenda serikalini. Sehemu ya fedha zile ambazo serikali inakusanya ndio zinakwenda kuendesha TBC. Kwa wewe una haki ya kujua sisi tunaokaa pale bungeni kwa ajili ya kupitisha hayo mafungu nini tunachokifanya. Serikali na utawala wa Rais Magufuli unafunga yale. Mkapa hakuthubutu kufunga yale. Kikwete hakuthubutu kufunga yale. Magufuli anayesema yeye ni rais wa maskini amethubutu kufunga. Sasa wakaleta taarifa, lakini siku hiyo kabla asubuhi yake kulikuwa kuna mjadala wa UDOM. Vijana 7,800 kama alivyoeleza mwenyekiti wa chama taifa hapa wamefukuzwa, sio kwa makosa yao, ni serikali iliyoanzisha programu hii. Na nataka niwaambie wananchi, programu maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kwenda kufundisha ualimu ni programu iliyopitishwa na baraza la mawaziri. Ndani ya baraza la mawaziri Magufuli alikuwa mjumbe, na kikao cha baraza la mawaziri kilichokaa mwezi Juni mwaka 2015 kupitisha programu hii, Magufuli alikuwepo. Nimeona minutes za kikao hicho, na alipitisha programu hii. Ni programu gani? Wananchi, nchi yetu ina tatizo moja kubwa. Nenda kote leo, toka hapa nenda kwenye shule ya msingi iliyoko jirani hapa, hesabu walimu wa sayansi na walimu wa arts, utakuta tuna upungufu wa walimu wa sayansi. Kuna upungufu nchi nzima wa walimu wa sayansi 26,000 nchi nzima. Yaani watoto wetu wanaomaliza vyuo, wanaomaliza mashule, wakienda kusomea ualimu wa masomo ya physics, biology, chemistry na hesabu. Yaani biolojia, fizikia, kemia na hisabati. Watoto wetu wakienda kusoma kwa utaratibu uliopo sasa, itachukua miaka 10 kuziba pengo hilo. Ikaamuliwa tuwe na programu maalumu, tuwaombe watoto ambao wamefanya vizuri kidato cha 4, wenye daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu, na wamefaulu vizuri masomo hayo, hesabu, kemia, fizikia na biolojia, tuwaombe wakasomee ualimu wa kufundisha masomo ya sayansi, ili ndani ya miaka 5 tuwe tumemaliza tatizo hili. Ndio ikaanzishwa hiyo program. Baadhi ya watoto wetu, watoto wa Tanzania maskini, kwa uzalendo wao wakakubali, wakasema tunakwenda kusoma ili tuwafundishe wadogo zetu wapate walimu wa sayansi. Wakaenda. Ndio hao watoto ambao Magufuli amewafukuza, ndio hao watoto 7,800 pamoja na kasoro ambazo zipo kwenye mpango ule. Jukumu la serikali ni kurekebisha zile kasoro. Kwa mfano, rais anasema watoto waliopata division 4 wameandikishwa kwenye programu hii. Ni kweli, lakini ni wangapi? Katika watoto 7,800 waliokuwa wanasoma UDOM kwa ajili ya kupata diploma ya ualimu, Wa masomo ya sayansi ni watoto 133 tu waliokuwa na division 4. Ni chini ya 3% ya watoto wote waliokuwa UDOM. Rais wetu leo anayejiita rais wa Watanzania maskini anawaita watoto wetu wote vilaza. Vilaza. Hao ndio watu ambao wamekupigia kura. Wazazi wako wao wamekupigia kura, wamewatuma watoto wao wakasome waje kufundisha wadogo zao, unawaita vilaza. Rais wa watu gani huyu? Rais Magufuli anasema yeye ni rais wa maskini. Maskini ndio hawa, maskini ndio hawa watoto 7,800 wanaotoka kila kona ya nchi hii. Rais, weka akiba ya maneno. Rais amepanda sifa kichwani, sifa zimemuingia, anawatukana watu waliomchagua. Rais, unawaita watu wako vilaza. Kama sio vilaza utasema nini? Wananchi, katika hali ya kawaida, kiongozi mkuu wa nchi baada ya Mwenyezi Mungu kwa hapa duniani ni yeye, si ndio? Yeye anapohukumu hao watoto wakimbie kwa nani? Manake yeye si ndio baba? Yeye si ndio anapaswa kuwakusanya wote? Yeye si ni rais wa wenye akili na vilaza? Wote si watoto wake? Anapoambia hawa watu ni vilaza, huyu ni mtu wa namna gani? Rais awaombe radhi hawa watoto. Rais awaombe radhi wazazi wao waliozaa. Ndani ya kundi lile kuna watoto wamepata division 1 ambao wangeweza kwenda A level, wangeweza kwenda form 5 na form 6, wakasema sisi tunaingia kwenye hii program ya serikali, tuwe walimu tukawafundishe wenzetu. Rais anawaita vilaza. Uongozi unataka hekima. Kiongozi hapaswi kuongea kila kitu. Kiongozi anapaswa kuwa wa mwisho kuongea.